Washikataji Gunners walianza kutetea taji lao vyema baada ya kuwashinda Black Stars, huku ligi kuu ya Kenya Ports Authority Taita Taveta ikiendelea wikendi mjini Voi. Meshack Kariuki alifunga bao pekee kwa Gunners kushinda 1-0 kwenye uwanja wa Kariakoo baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Dennis Ngoto. Black Stars walizidisha shinikizo la kusawazisha bao kupitia kwa Eric Senja na Michael Kapola, lakini safu ya ulinzi ya Gunners iliyopangwa na Johnson Kibwangi na Ahmed Ali ilisimama kidete kuwanyima washambuliaji kupita eneo la hatari.
Bandari imeongezea ufadhili. Msimu uliopita walitupatia ufadhili wa shilingi milioni 8.5. Msimu huu wametupatia milioni 10 inaelekea nukta tano tena, kwa sababu waliona kwa kuna vifaa vilikuwa vinahitajika kwa vijana, hasa hasa kama viatu. Timu nyingi sana zimekuwa zikipewa tu uniforms na wanasiasa na wahisani, but Kenya Ports Authority wakishirikiana na Taita Taveta County Football Association tuliona kunayo haja kununulia vijana viatu. So timu zetu zote 32 zote zilipata viatu pea 16, miongoni mwa vifaa zingine kama mipira, uniform na socks.
Ligi hiyo imevutia timu 32 kutoka kaunti ndogo za Voi, Wundanyi, Taveta na Mwatate na imefadhiliwa na KPA kwa kitita cha shilingi milioni 10.
Hizi timu zimecover the entire Taita Taveta County, ziko katika makundi tofauti tofauti. Tuna zone A, B, C, D and E. Na katika hayo makundi hapa leo tuna peana vifaa katika zone A kwa sababu tushapeana hizo zone zingine. Hivyo vifaa vyao vya this season ndio tulikuwa tunakabidhi siku ya leo, na ligi yao ilianza sasa, wako mechi ya pili ambayo inaendelea kwa sasa.
Voi Sports ilishinda Tsavo Mashariki 2-1. Zablon Agape na Denson Irina walifunga bao kila mmoja katika dakika ya 60 na 80 mtawalia kwa washindi.
Last year, we sponsored the KPA Taita Taveta Super League by Kenya shillings 8.7 million. This year we have actually increased to Kenya shillings 10 million. We had the cries, and we understood the deficiencies, so we had to up the game by upping the figures. This is because we did not give them boots then, but this time each player gets a new pair of boots, and also here the captain gets the band to identify him. I'm confident they will perform better in the new professional shoes. They look nice even from here. I won't mind having one myself. So you guys take care of them and use them well. As you can remember, last year we picked 3 boys. 2 of them have now joined Bandari Youth, while the other is already in our Bandari B. Those in the youth team have a full scholarship and are happy pursuing their education while getting a chance to enhance their football talents. We hope to pick more this time.
Ligi hiyo inatarajiwa kukamilika Februari mwaka ujao kulingana na mwenyekiti wa chama cha soka cha kaunti ya Taita Taveta Erick Kyongo. Nikiripotia Pwani TV michezo viwanjani, mimi ni Gabriel Nyale.